Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Lumen TV popote ulipo, ni mzunguko wa hapa na pale, tunaizunguka hii Arusha kuhakikisha kwamba tunakutana na story mobu, story tofauti tofauti ambazo wewe mwenyewe binafsi utazipenda kupitia Lumen TV. Siku ya leo nimeamua kufika hapa Impala, eneo la Impala, lakini niko hapa opposite na Lush Garden kuhakikisha kwamba nazungumza, napiga story mbili tatu na mwanadada mrembo, atatuambia anajishughulisha na vitu gani, lakini pia kwa nini ameamua kufanya hii kazi. Mimi naitwa Margaret Male, hii ni Lumen TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nitakwenda kupiga naye story mbili tatu, atatuambia kile ambacho anakifanya.
Okay, mimi naitwa Marieter Asei. Naishi hapa Arusha. Ndio.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na online taxi ndo naifanya kwa sasa. Yeah.
Marieta, hebu tuambie background yako kidogo kabla hujaanza kuwa online taxi, kwa maana ya Arusha tumezoea kuita kama Indrive. Hapo mwanzo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mwanzoni nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni ya utalii. Ndio. Ila baada ya hii COVID kuja, ile mwaka jana kwenye mwezi wa 3, tukawa kidogo tumestop, hakuna kazi. Kwa nikawa niko tu nyumbani. Rais aliposema watu waendelee kufanya shughuli zao na sisi utalii bado haujarudi, ndio kuna wenzangu nikawasiliana nao wanafanya hii shughuli ambao wengine wanaume. Ndio wakaniambia mimi nina uwezo wa kufanya na mimi nilikuwa na usafiri nikaamua kujiunga.
Kuna kazi zingine ambazo mara nyingi watu wanaamini ni kazi za wanaume, kwa mfano kazi za udereva, kwa maana mtu kujiajiri kuwa Indrive. Wengi tumezoea, hata tunakutana nao ni wanaume. Ulifikiria nini mpaka ukasema da, hii inaweza kanipatia kipato?
Kwanza mimi napenda kuendesha gari. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu sana, alafu pia mimi nafanya kwa kuwa nilikuwa kwenye utalii mara nyingi nilikuwa nakutanaga na wageni na naongea nao. Saa nyingine nilikuwa nafanya transfer, naweza nikapeleka saa nyingine airport hivyo. Kwa hiyo nikawa kitu sina hofu kufanya kitu kama hiki.
Tuanze hapa. Indrive mara nyingi mtu anafanya kazi mpaka usiku, labda saa 7, saa 8, mtu anaweza ka request na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi ni mtumiaji mzuri pia wa Indrive. Nataka kujua changamoto ambazo unazipitia.
Changamoto sio nyingi sana kwa sababu najua kila kazi ina changamoto zake. Sana sana kidogo tunaokutana nayo labda kama siku nikifanya kazi usiku au watu wanatoa location ambayo ni ya uongo. Mfano labda mtu anaweza kuambia niko Siara barabarani pale. Lakini kila unapoenda kufika kumchukua unakuta labda unazidi kama kilomita 2 kuingia ndani. Labda na pesa ambayo ameshaiweka pale, mara nyingi wanakuwa wanao ile mkononi. Umeona? Kwa ndo sana sana changamoto ni hizo.
Sasa hivi kwenye mitandao kuna trend moja ya neno cancel. Tunafika pale afu namba cancel. Sister bwana unazingua cancel. Nataka unielezee kidogo hii scenario kama umewahi kukutana nayo.
Kweli kwenye Indrive ndo ipo nyingi sana. Unaweza kwanza kama mimi changamoto imenikuta sana. Kuna nyingine mtu anakuwa sio mteja, labda ni mtu tu ameamua kujaribu Indrive kama ame download app. Sasa badala kwenda kwenye majaribio kujaribu, ana request kama kazi. Labda kama kinona nao ni mdada anasema he, hivi kuna mdada anafanya Indrive, ngoja ni mrequest aje. Labda unatoka hapa labda umekuta ameweka kazi nzuri, labda kwambia uko Elboru, labda Elboru Lodge. Kutoka hapo kama pale unaona palivyo na umbali uende mpaka Mianzini na kurudi ukifika. Nikamwambia nimefika na cancel. Nikamwambia vipi, anakublock. Sasa alafu baadaye kwenye kucomment anaweza kaandika tu gari ilikuwa chafu. Unajua kuna hizo vitu anakuandikia labda she was rude. Nenda anaandika vitu vingi. Sasa ingine ukimpigia unamuuliza, "Sasa mbona umeniandikia hivyo?" Anasema nilikuwa najaribu, sasa sikujua kama ni kitu serious. Basi. Au saa nyingine amekaa mahali anakuangalia, yule yule, unaona kabisa watu wanakuchungulia lakini wewe saa nyingine hajaweka picha.
Bana, huu ni utamaduni ambao mara nyingi umekuwa ukitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Indrive, kwamba mtu neno cancel limekuwa neno ambalo kidogo lime trend sana. Lakini nataka tuje sasa kwenye maisha yako binafsi kama hutojali. Binafsi nataka niulize, umeolewa?
Bado.
Una mchumba?
Hilo siwezi kuongelea.
No.
Siwezi kuongelea.
Okay, nataka kujua changamoto. Unabeba abiria tofauti tofauti kama ulivyosema, labda anaweza ka request mwanaume, lakini kuna zile changamoto za kutongozwa. Nataka kidogo uzungumze kwa sababu kuna wadada ambao labda pengine wanatamani kuingia kwenye Indrive, lakini mtu akifikiria atatongozwa sana, watu wanarusha nyavu na vitu kama hizo.
Unajua kwenye kutongozwa hilo lipo kila mahali. Huwezi kulikwepa. Hata manesi wenyewe wanatongozwa na wagonjwa. Kwa hiyo kutongozwa niko kila mahali, huwezi ukalikwepa. Hata ukienda sokoni unanunua kitu unatongozwa.
Kwa hiyo jinsi mwanamke unavyojiweka, unajua yani unajua mteja jinsi atakavyoingia, utakavyokuwa katika mawasiliano yenu wewe na yeye, anaona huyu mtu ni mtu ambaye anafaa kutongozwa, ni mtu ambaye yupo kwenye kikazi zaidi. Yaani huyu haelekei iko kitu unachotaka kwenda. Pia kwa ukiona kuna story fulani anataka kukupa, ukimbadilishia story, anaona huyu mtu lakini vile vile unavyojiweka ndo jinsi mtu anavyokuchukulia siku zote daima. Yeah.
Lakini kutongozwa kupo yani.
Lazima kutongozwa kupo, mimi si ni mwanamke.
Okay. Mimi nataka kujua kuna wale ambao wanatumia namba za watu vibaya sasa. Japo umekataa kunijibu kwamba una boyfriend au hauna, lakini najua kuna ule usumbufu. Unakuta mtu anakutumia message labda saa 7 usiku za mapenzi na vitu kama hivyo. Hizo changamoto unazipambana nazo vipi?
Hawa wanaotumaga hivyo sana sana ni hawa wateja ambao sio waelewa. Hawa wateja, unajua mteja mpaka mama ku download app, ameingia kwenye app, amekurequest kwenye app. Umeona? Ni mtu ambaye pia wanaheshimu. Kwanza kama mimi wengi wanavyonikuta mimi kama mwanamke wanakuwa wananiheshimu sana na wananipenda. Kwa hiyo wakinionaga, kwa hiyo mambo ya kusema ya kutongoza tongoza, je, hiyo inakuwaga sana sana si hao, inakuwaga ni hao vijana vijana hao ambao lakini wengi wanakuwa labda hata kama akionyesha kunitaka, akiona mimi sina ushirikia, sina ule ukaribu au sitaki kuelekea kwenye mwelekeo anaotaka, anaacha, anakuwa sawa hivyo, ndo anakuwa mzuri sababu anakuwa rafiki yangu.
Sawa, mimi nataka kufahamu sasa, wakati unafanya shughuli zako za Indrive, labda unafanya 24/7 au kuna muda unajiwekea wa kufanya shughuli zingine, nataka kujua hayo mazingira.
Kugawa na gawa, kama mimi binafsi kuna wakati nakesha mpaka asubuhi, kuna wakati sikeshi. Mfano kama mara nyingi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano, mara nyingi huwaga natoka asubuhi mapema kuwahi wale watu wanaoelekea stendi, na kuna kazi kazi labda za private hivyo nafanya, ndo nakuwa nawahi kuanzia labda kwenye saa 11, saa 10:30 ya alafu mapema naenda kupumzika mapema kwenye saa 2, saa 3 nishapumzika. Lakini weekend mara nyingi kama mfano kama Alhamisi naweza kategemea, mfano kama Alhamisi naweza nikatoka mapema sana, labda kuna klabu hizo ambazo zipo watu wanafanya Alhamisi. Kwa naweza kaamua labda Alhamisi nafanya kazi mpaka labda saa 6, naenda napumzika masaa kadhaa. Nawahi mapema kwenye saa 11, saa 10 niko barabarani kwa ajili ya wale watu wengi wanakuwa wanatoka wanaenda manyumbani. Au siku nyingine sasa kama mwili ukiniruhusu na kesha mpaka kesho yake asubuhi kwenye saa 3, saa 4.
Mtazamaji, huyu ni Mary bwana, tumepiga naye story mbili tatu leo kufahamu, kwa sababu hata yeye anasema abiria ambao wanakutana nao au wateja ambao wanakutana nao wanashangaa, da, hata mwanamke naye anafanya Indrive. Hata mimi mwenyewe binafsi hilo lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linanitatiza, lakini amezungumzia kwa ujasiri, ameelezea kile ambacho anafanya. Japo Mary amenibania kuhusiana na changamoto zile. Unajua bwana, kila kazi na changamoto zake, lakini mimi naona yani kwa mfano unampeleka mtu sehemu alafu anazingua, anakwambia bwana, mimi bwana sifungui gate. Hii situation mshaikutana nayo Mary?
Sasa unajua mimi naishi Arusha Na mikono na kile kiarusha Arusha kidogo. Kwa hiyo akizingua na mzingua.
Ukizingua tunazinguana. Bana, huyu ni Mary na tumepiga naye story mbili tatu. Mimi naamini wewe kijana ambaye sasa hivi unatazama Lumen TV, tafadhali unaweza ukatafuta kitu cha kufanya. Usikae mtaani, una gari yako umekaa nayo tu. Unaweza ukafanya part time pia. Kuna ule muda ambao labda umetoka kazini, unatumia tu gari bila kitu cha msingi. No, jaribu kujiingiza kwenye Indrive ili uweze kunufaika. Mimi nataka uzungumze na vijana, uambie jambo lolote ambalo unatamani Tanzania yetu ibadilike.
Nataka kuongea na vijana wa jinsia zote, wanawake, wa kike na wa kiume kwamba wanatakiwa kubadilika. Kwanza siku zote kuna plan B. Kitu cha kwanza kifeli, jaribu cha pili, cha pili, cha tatu hivyo. Kwa hiyo wasikate tamaa, kazi zipo. Wasija, yani ni kuuliza tu, wafanye research, uliza hivi kufanya shughuli gani hivi na hivi na hivi na kuaje. Wakiona inamfaa wajaribu.
Niliwahi kuchukua mtu Indrive akanipeleka sehemu kwa kiasi fulani, alafu kesho yake nikaenda the same place nikamwambia mbona fulani naye kaniambia kwa kiasi hiki hiki, imekuwaje, mbona bei? Sasa nataka kujua hapo nyewe wenyewe wa madereva pamoja na wale watu wa Indrive, hamuoni kama mnachanganyana au mnawachanganya pia wateja?
Hapana, unajua kila mtu kuna wengine wanatumia magari makubwa kama Alphard.
Sehemu ambapo labda Vitz au Passo inaenda kwa shilingi 3,000, huwezi ukanilazimisha mimi mtu mwenye Alphard kwenda kwa 3,000, si ndio? Mimi mwenye Alphard mimi nitakwambia my friend, mimi ku start nchini kwenda pale nitanipa 10,000. Gari yangu iko comfortable, safi, unavyoiona, muziki mzuri. Chagua au nenda kwenye labda gari fulani ile pale. Vumbi linaingia mpaka ndani. Na hii maji labda ndio hivi maji yanaingia mpaka kwenye miguu, chagua. Ukikaa unawaza unasema okay, naomba nipunguzie fanya hata 8,000 basi. Tuna bargain tunaenda.
Okay, Mary, hebu tuambie kuna hii scenario labda kuna wenzetu wanapiga vyombo. Labda wanakunywa pombe na vitu kama hizo. Umemtoa klabu, amelewa, afu ame request Indrive, unampeleka labda Suye mfano. Unafika Suye pale anakuambia bana, hapa sio kwangu. Nataka kujua pia kama hii picha umewahi kukutana nayo.
Maybe unajua wateja wetu wa Indrive wengi ni wale wale. Unajua wanaotumia Indrive wengi wanakuwa ni wale wale. Kwa mara nyingi mimi usiku wateja wengi nao wachukua ni wale ambao allocation zinaeleweka. Labda anatoka club anaenda hoteli fulani, anaenda Grand Melia, anaenda siku kwenye hizo si hoteli. Hapo najua kabisa fulani nampeleka hoteli fulani, na kabla niondoke nampigia. Wapi umesema unaenda? Naenda sehemu fulani, najua na akili yake. Hao wengine hao nikishamwona mtu amelewa mimi siendi kwenye request.
Kwa kumalizia labda Mary, mimi nataka kufahamu wakati sasa unampeleka yule mteja, umempeleka Mage labda sehemu fulani, alafu unafika pale ameamua kuzingua. Tunasema warushi bwana wakosekane. Umewahi kurushwa?
Nishawahi kurushwaga siku moja. Hapo pia utakata. Nishawahi kurushwa kwa kweli. Yaani nakumbuka kwanza kwa kunanyesha, mtu ameshuka. Kwanza kwa mlango wa nyuma wa kuslide. Sasa najua nikamfungulia ile ya kwanza kwa nampa hela akasema yani kama vile haiwezi kutoa ile asimame.
Ashuke.
Kwa nika nini?
Ukafungua mlango ashuke.
Nikafungua mlango ile anipe hela. Jamani uchochoro lipi? Yaani sikumuona.
Ukuona alipopita.
Nililaani karibu mwezi mzima.
Haya bwana, huyo ni Mary, mimi ni Margaret Male, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, uweze kupata update za mwanzo. If you don't mind, pia unaweza kuwatajia namba zako kama inawezekana.
Kwa kuwa ni biashara mimi sina shida. Napatikana kwenye Voda 0767 90 79 62.
Unaambiwa pesa yako mwenyewe ni tamu kuliko pesa unayopewa na mtu mwingine. Mimi naitwa Margaret Male, hii ni Lumen TV.